Tukiangazia vita dhidi ya pombe haramu ni kwamba waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki amewataka wamiliki wa viwanda vinavyotengeneza vileo pamoja na wamiliki wa vyumba vya burudani kushirikiana na serikali kukabili biashara ya ulanguzi wa pombe haramu. Akiwahutubia wanahabari baada ya kufanya kikao na washikadau wa vileo nchini, Kindiki amesema leseni za wanaoendesha biashara hiyo zilisitishwa kwa muda wa siku 15 hadi usahili ukamilike.
Process is meant to get the wheat out of the chaff and ensure that the people who are licensed, number one, are doing legitimate business. Number two, are conforming to all the laws that govern the manufacturing process.
Tungetaka kuelekezwa tuambiwe nani alikuja mbele, lakini sio kufunga. Unafunga kijiji ingine unaacha kama inafunguliwa. The fight on the ground or in the counties, hatupigani sasa na pombe mbaya, tunapigana na watu wa biashara.
These measures must be implemented and enforced. All the relevant agencies have been directed to make sure that this operation and the measures are in place. So far, we've registered huge successes across the country.